Ulipotazama ardhi ya nchi yako, ukagundua rutuba ya kustawi mazao, ukaweka mazingira bora tulime wanao, ukatupa na uhuru tuuze mazao.
Mnachotakiwa kukifanya uzuri, sikilizeni.
Ndio, ndio, ndio.
Nyinyi mna advantage, mwenyekiti wa infrastructure wa tume ya umwagiliaji mnaye hapa, wala hamko naye mbali.
Moja. Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Sijui tumeelewana.
Ndio.
Hili eneo lina potential la kufika, kama lina uwezo wa kuhudumia upande wa jimbo la Manonga, sawa, mdesign hicho kipande cha kwenda wapi, kwa sababu source of water tutakuwa nayo, si ndio?
Ndio. Ndio. Manonga. Sawa sawa. Ndio.
Halafu kwa kuwa hii inaweza kwenda mpaka Iduguta, sawa, maana yake mnakutana na barabara ya Singida kule, mdesign yote mpaka kule, sawa, na zote ziwepo barabara za mashambani.
Ndio. Ndio. Sawa. Ifike mpaka huko. Sawa sawa. Sawa.
Jingine ambalo ni muhimu ni kuprotect chanzo cha maji, sawa.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa mmeshachora na mmeshaona mipaka ya bwawa, mkae na serikali ya kijiji.
Ndio. Ya bwawa. Sawa.
Kijiji hiki kama kuna kijiji cha jirani, muweke zile nguzo za mipaka ya nini, mipaka ya bwawa.
Ndio. Sawa. Mpaka ya bwawa. Sawa sawa.
Mradi mwingine ambao nataka muangalie, mwende Nzega Ndogo, sawa, mwende pale Nata, panaitwaje, Kanolo, sawa, Kanolo ile, si ndio?
Sawa. Ndio. Nat Kanolo. Eh. Ndio. Eh.
Ehe.
Uh,
Halafu muangalie kuna vile visima vilikuwa vya Resolute na mvitembelee vyote, mvimap, sawa, ikiwezekana, kwa sababu wale walichimba visima alafu wakaweka bwawa, sawa, ile kisima kilikuwa kinaenda kunywesha kwenye bwawa.
sawa sawa. Mm. Sawa. Sawa sawa. Mm, sawa sawa sawa.
Muone namna gani tunaweza kutumia ile catchment area yote, sawa.
Sawa sawa. Sawa. Ndio.
Mje Nkiniziwa, sawa, mfufue lile bwawa, yani tuweke design ili zikipatikana fedha design inakuwa ipo, sawa.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Iko mezani. Sawa sawa.
Mwende Budushi, sawa.
Sawa. Ndio.
Nkiniziwa ile inalisha mpaka kwenda upande wa Mwakashanghala, si ndio?
Sawa.
Ugembe yote ile.
Sawa. Ndio ndio.
Yani ni afadhali tu design kila kitu tuwe nacho mezani, sawa.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Ila hizi activities za hapa msifanye halfway.
Ndio. Sawa.
Kama kuna jambo lilikuwa halijaonekana wakati wa design mwanzo, mlivyokuja field mmeona ni muhimu lifanyike, consult your DG, sawa, kwamba ni afadhali hili jambo lifanyeje, lifanyike, sawa.
Oh, design. Sawa. Sawa. Sawa sawa. Ndio ndio. Lifanyike. Sawa. Ndio.
RM wa mkoa yuko wapi? Ndio wewe, yes.
Iko hapo. Ndio.
Kwa hiyo RM wa mkoa yupo, ni afadhali mjenge hiyo hoja iende kwa DG ili tufanye kitu kilicho kamilika, hata kama tutatumia miaka miwili, sawa, kufika mpaka upande wa kule, tufanye, ili baada ya hapo tunakuwa tumemalizana na hii mbuga yote mpaka Iduguta, sawa.
Ndio. Sawa. Sawa. Kamilika. Sawa. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Iwe ni watu walime mara hizi.
Mara mbili.
Hatutaki kujenga skimu ya kulima masika tu, mnanielewa?
Sawa sawa.
Lakini mnanielewa Kilundumi?
Ndio. Ndio.
Sawa. Yani ni skimu ya kujenga ambayo ni lazima watu walime mwaka mzima, sawa.
Mzima. Sawa sawa. Sawa.
Oh, twendeni shamba, kinaleta maendeleo. Baba mama shamba.
Sawa, kwa ufupi tu ni kwamba bajeti nzima ya Wizara ya Kilimo kwenye eneo la umwagiliaji ni ya fedha za ndani ni bilioni 366. Fedha ya nje bilioni kama 52. Kwa hiyo ni kama bilioni 418 toto inafikia. Lakini kwa mkoa wa Tabora miradi iliyoko ni ya thamani ya bilioni 12.3 ambayo ipo, na mmojawapo ni huu mradi ambao una kama jumla ya hekta 300 ambao unahusisha swala la kurekebisha na kuripea bwawa, kujenga mifereji wanaita primary canal wenyewe wataalamu, mifereji mikuu miwili, mmoja una kilomita 1.5 na mwingine una kilomita 2, lakini ndani kutakuwa kuna barabara zenye ukubwa wa jumla ya kilomita 6.5. Lakini vile vile mradi huu nimewaagiza sasa hivi mainjinia na mwenyekiti wa kamati ndogo ya tume ya umwagiliaji inayoshughulika na miundombinu kwamba wafanye extension, kwa maana ya kwamba bonde hili linakwenda mpaka eneo linaitwa Iduguta upande mmoja, lakini upande wa pili linahusisha maeneo ya Ndembezi ambayo ni halmashauri ya wilaya ya Igunga, jimbo la Manonga, lakini vile vile kuna eneo linaitwa Mboga, Mboga moja inaitwa Mboga. Kwa hiyo hili eneo lote waanze kulifanyia design ili mradi huu utakapofika kule unakoenda wa phase 1 na phase 2 tuwe na mradi mwingine wa phase 3 ambao tutauweka kwenye mwaka ujao wa fedha, kwa sababu chanzo cha maji ni bwawa hili. Lakini la pili nimewaagiza Na kwa kuwa ofisi ya mkuu wa wilaya iko hapa, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Nzega yuko hapa, watawasiliana na mkurugenzi mwenzio wa halmashauri ya wilaya waweze kuweka mipaka ya bwawa hili ili kuweza kuliprotect na lisiweze kuvamiwa. Lakini upande mwingine nimewaambia waweke matoleo kwa ajili ya kunyweshea mifugo ili waweze kupata maeneo ya maji ya mifugo. Lakini mradi mwingine ambao utaingia kwenye fezi ijayo ni mradi nimewaagiza wa design ya mradi wa Nkiniziwa ambao ni bwawa ili waweze kulirevive hilo bwawa. Mradi wa Nyida umeshatangazwa na umepatikana mkandarasi anaingia site. Lakini mradi mwingine ambao sasa hivi tunafanya mkubwa ni feasibility design na detailed design ya bwawa la mto Manonga. Vile vile watafanya eneo la Nzega ndogo ambalo ni lenyewe ni bonde ambalo liko kwenye eneo la mto Manonga. Lakini vile vile nimewaagiza waweze kwenda kufanya design eneo la Budushi ambalo ni eneo kubwa kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Tunao mradi mkubwa wa umwagiliaji tunafanya wilaya ya Uyui ambako tunajenga bwawa kubwa, na vile vile sasa hivi wanaanza design kwa ajili ya kuweza kujenga eneo la miundombinu. Mwelekeo wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka hii mitatu minne ijayo itakuwa ni kuweka nguvu kwenye miradi ya umwagiliaji kwa sababu ndio suluhu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Nimewaambia hapa mainjinia wote, injinia wa mkoa wa umwagiliaji, injinia wa wilaya, wahakikishe design zote wanazofanya, na kwa kuwa bwawa hili linakuwa revived, liweze kuhudumia misimu ya kiangazi pale ambapo mvua hakuna, ili wakulima walime mara mbili ama mara tatu kwa mwaka. Huo ndio mwelekeo ambao na mimi am very happy na performance inayoendelea. Nashukuru kwa kazi wanayofanya na commitment wanayofanya. Nataka niwahakikishie tu wakandarasi wote kwamba tutaendelea kufanya engagement na Wizara ya Fedha ili fedha zao zitoke kwa wakati, waweze kulipa vibarua, waweze kulipa wa service provider wao, na hilo tunaendelea kulifanyia kazi kama wizara. Labda tu mimi niwaambie wakandarasi wote walioko kwenye sekta ya kilimo wanaopewa kazi za ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji wajue wakimaliza skimu watakuwa na wajibu wa kuangalia kipindi cha kuangalia angalau kwa uchache misimu miwili ya mvua. Yaani kwa sababu kumekuwa mara nyingi mtu anaweza akamaliza akaambiwa miezi 6 akakabidhi, mvua ikija ngoma imebebwa na maji. Kwa hiyo watakuwa na jukumu, na kama hata mikataba yao imesema miezi 6, nitamwagiza mkurugenzi wa tume ya umwagiliaji wa review hii mikataba, kuwe na clause inayowataka wakandarasi kuiangalia skimu walizojenga angalau sio miezi, tunazungumzia misimu ya mvua miwili, ili kuweza kupima ubora wa kazi waliofanya. Hatutaruhusu miradi ambayo mvua ikinyesha tu inabebwa. Ikibebwa, mkandarasi atawajibika kuurudia mradi huo kwa gharama yake.
Kwa taarifa zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Wizara ya Kilimo, Twitter TZ Agriculture, Instagram wizara_ya_kilimo, YouTube Kilimo TV, TikTok @Wizara ya Kilimo na tovuti ya wizara www.kilimo.go.tz.